Nyumbani, unajua hiyo time hakukuwa na simu, na if you don't listen to radio ungepata habari, lakini nasikia walikuwa wametangaza mtoto kapotea.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so that was the year 2001.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
So sasa nikaanza kufanya kazi hapo kwa duka.
Kwa duka. Mm.
So one time zile pesa nilikuwa napewa, kuna vitabu zilikuwa za high school.
Yeah. Mm.
Nilikuwa naendanga, kuna wasee walikuwa wanatandika hapo chini, wanatandika hii hapo kwa stage, wanauza old high school books, used books.
Mm. Mm. Yes.
Nilikuwa naenda nanunua hapo. Unakumbuka vitabu zilikuwa zinaitwa Patel?
I think nazikumbuka, yeah.
Hiyo time Patel.
Mm.
Zile ziko na maswali on the left side of the book and then huko mwisho kuna majibu.
Mm.
Unakumbuka?
Mm. Mm.
So nilizipenda because I could read and do questions and then huko mwisho napata sihitaji mwalimu naenda na confirm huko mbele.
Confirm. Mm. Mm.
And then there was this book called Solving Problems za math.
Mm. I think nazikumbuka, yes.
So hiyo kitabu ilinisaidia sana kwa hesabu because it used to have even the not sio majibu pekee but the formula and the method, yani wanafanya hesabu kabisa kila kitu.
Mm. Mm. Yes.
Yeah. So one time, na sijakuambia mwafu, mi huandika mashairi.
Yes.
Nilisaidiwa na mwalimu wangu tangia form 1 mpaka form 2.
Mm.
Huyo alikuwa anaitwa Chris. So alikuwa amenifundisha jinsi ya kuandika mashairi.
Mm.
Lakini sasa hiyo story ikakatika nilipokuwa nimewacha shule. So but nikaendelea kuandika andika hapo. And then one time kuna kitabu ilikuwa set book ya Kiswahili that time, Siku Njema, Siku Njema ya Ken Walibora.
Mm. Mm. Yes.
Nilikuwa nasoma soma na yeye pia ameandika mashairi mingi hapo kwa hicho kitabu.
Mm. Mm.
So nikapenda hiyo story yake. So but one time niko kwa duka, nilikuwa nalala kwa duka,
Mm.
nauza mchana and then jioni napeleka pesa kwa nyumba yake and then nakuja kulala.
Mm. Mm.
I used to have so many, to make a lot of sales kwa siku, like 10,000 hiyo time ilikuwa mingi kwa siku, right?
Mm. Mm. Yes. Mm.
Yeah. So one time ni nasoma soma hapo masaa 6 usiku,
Mm.
mlango unagongwa.
Mm.
Kumbe kuna jamaa ameenda akamwambia mwenyewe eti huyu jamaa anawashanga taa usiku, ni kama kuna kitu anafanyanga ama anapanga kukuibia.
Mm. Mm. Mm.
Ha? So sasa wakati jamaa amekuja amenigongea usiku, huyo mwenye duka Nyakundi,
Mm. Mm.
nikafungua.
Mm.
'Cause aliniambia nisifanye kitu, nisi move anything because he wanted to know what I'm doing in the night na taa imewaka.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
So akapata nasoma hapo, ndio nilikuwa nimemalizia kupiga piga mahesabu.
Mm. Mm.
Akakaa akaniangalia, alafu akaenda.
Mm.
After one week akakuja from job
Mm. Mm.
asubuhi saa 3 hivi, akaniambia, "Funga duka, tunaenda mahali."
Mm. Mm. Yeah.
So mi nafikiri naenda kufungwa jela.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, alinipeleka supermarket ingine hapo ilikuwa inaitwa Format hiyo time. Akaninunulia uniforms, viatu, everything na bike. Akanipeleka Kisumu Boys.
Oh, okay. Yeah.
Yeah. Sijui kama hiyo time Omondi alikuwa, I think niliwahi kuona mtu kama yeye, but I think alikuwa mbele kidogo.
Omondi mgani?
I'm not sure. Eric Omondi.
Oh, alikuwa Kisumu Boys, eh?
Eh.
Okay.
So yeah, but sikukaa hapo sana because hapo kwa hiyo duka kuna mtu alikuja akaniona hapo ni wa nyumbani. So akaenda akapiga mshene home kwetu. So one day nimetoka, okay, so this nilikuwa nafanya job sasa jioni. Ninaenda asubuhi shule na bike and then narudi jioni napata mke wake ako duka na mrelease naanza nauza from 4:30, around 4:30 mpaka jioni kabisa saa 2. And then saa 2 naenda kusoma and then nalala masaa 5 hapo. Yeah. So one time asubuhi tena hivi saa 3 hivi, so nikapata Nyakundi amekuja na maaskari, gari ya maaskari. Kumbe hapo kuna my dad hapo ndani na my uncles kutoka nyumbani sasa. Sasa wanataka kushika, wameshtaki Nyakundi because I was a minor that time.
Nyakundi.
So ameshtakiwa eti he has been living with a minor without the consent of the parents.
Of the parents.
Hivyo ndio shule yangu ya Kisumu Boys ilikatizwa.
Ikaisha. Ulikaa for how long huko?
And I think it was like 3 months. Sikukaa sana naweza kujivunia like I'm alumni. Siwezi kusema I'm an alumni.
Yeah. So were you and your brand new uniform?
Sasa nikarudishwa tena sasa Nyakeiri penye ilikuwa na mwanzo where my uncle was. So but one thing that happened, so niliwaelezea because sasa mwalimu alitaka kujua why na why I had to leave shule niende kabisa nisirudi. They did not know my problems with my dad and that he couldn't pay my school fees. So mwalimu akajitolea akaniambia, "You are a bright boy. I want you to go to university. But one thing I will do ni kukuweka shule usilipe school fees. So we utakaa hapa usilipe and I will give you my nyumba yake sasa." Unaona zile my headmaster wanapewa nyumba yao binafsi shuleni. So mimi sikuwa naenda boarding kwa wengine kula ile sukuma yenye hata haijapikwa vizuri. Mimi nilikuwa nakula kwa mwalimu.
Yeah.
Nilikuwa naenda mashule kubwa kubwa Starehe. Unasikia ulisoma Starehe.
Yeah.
Alikuwa anaenda mashule kubwa kubwa hapo Mangu, analetanga kuna mapamphlet zilikuwa zinatokanga hizo shule kubwa kubwa. Ananiletea sasa kwa nyumba yake. Nikakaa kama mtoto wake tu hivo. So nilimaliza, nilipata ka B minus kangu hapo siku nilimu disappoint eh.
Wacha ni kurewind kidogo. What happened to Nyakundi?
Nyakundi sasa aliwachilia. Nyakundi ni mtu alikuwa na pesa bwana, angeenda jela. Yeah. So alisema mimi nilimkuta hapo akiosha magari, hata stori yake kubwa mimi sijui.
Yeah.
So but again before yeah, story before sasa nitoke kwa Nyakundi, mtoto wake Eh? Siwezi kusema jina because watu watajua ni nani.
Yeah.
But msichana wake sasa alikuwa my first ever
Girlfriend.
Yeah. Lakini yule mnakuwa na yeye, mnaambiana hatufanyi kitu mpaka amalize
Shule.
shule. Because she was behind me. She was in primary school 7 when I was there. Yeah. So na yeye tulipendana sana. Alinipenda, I will say ile genuine kabisa, mnapendana na mtu kama ndugu yako kabisa. So lakini nilipotoka hapo, si walikuwa na simu ya nyumbani sasa. So pia nilikuwa natumia sasa simu ya shuleni hapa penye niko sasa. Unasikia vizuri? Unashika?
Nakusikia.
Simu ya shuleni sasa hapa penye nimekuja kuendelea shule, nilikuwa naitumia, napiga kwa nyumbani kwa Nyakundi.
Wow.
Nawasalimia, nawauliza nani yuko? Wananipea yeye, naongea na yeye, namsalimia. Saa zingine akiwa shule, wananiambia ako shule. And then one time nilipigiwa simu, niliitwa na alikuwa anaitwa chaplain wa shule. Akaniambia kuna simu yako iko hapa. Yeah. So ndio nilikuwa naambiwa msichana alikuwa ameingia form 1. Sasa mi nilikuwa namalizia form 4.
Oh, okay.
So msichana ndiye ameingia form 1.
Same school? No?
No. Msichana amepelekwa kuna shule ya inaitwa ni ya Luya Luya huko Saint something Maragoli.
Okay.
So msichana amekuwa mtu mkubwa na mimi nimemaliza. And then this time now we have mobile phones, but still we used to have those old telecom, is it telecom? Telephone zile za boot, unaenda una zile za kuweka mashilingi shilingi.
Oh, yeah, nazikumbuka.
So sasa nilikuwa nimepata hata mobile phone number ya Nyakundi. So Nyakundi alikuwa na mobile phone. Nilikuwa nakujanga tu kwa boot, naweka mashilingi shilingi moja moja napiga, nampigia. Yeah. So one time nimemaliza shule, oh, uliniuliza sasa shida yangu na mama yangu, right?
Yeah.
So mi nilikaa hapo shule, sikuwahi kwenda nyumbani kabisa.
Yeah, oh. Yeah, vile ulirudi.
Sikuwahi kuja hata half term. Half term wengine wakienda, mi nilikuwa nakaa hapo kwa mwalimu. And then one thing happened. Hiyo shule ilikuwa ya boys. But tukienda kumaliza form 4, ilibadilishwa ikakuwa ya girls. I mean, ikakuwa mixed school.
Mixed.
Sasa yale madarasa tulikuwa tunakaa form 1, 2, 3 hapo, zilikuwa stream tatu tatu. So hizo stream zingine za kwanza kwanza wakapewa, zikafanywa dormitories za wasichana. But sasa mimi nikikaa kwa principal, principal ilikuwa karibu na hizo dormitories za wasichana. Kuna msichana ameninoki, nikunoki, amenipenda. Amenipenda hapo shule. So but at that time is when my dad alifariki.
Oh, pole.
Hiyo sasa nikienda kumaliza shule ndio alifariki. Nikaambiwa your dad.
What killed your dad?
Si nilikwambia hiyo story yenye sikutaka kuongelea.
Yeah.
Sasa Sasa hiyo ndio alikuwa amededishwa na watu hapo Kisii. So nikaitwa nyumbani, mi niliambiwa eti babako ako mgonjwa, kuna hospitali ingine hapo ilikuwa inaitwa Tabaka. Eti niende kumuona. Ako seriously mgonjwa. Tunaenda na uncle ananiambia tutapitia home and then tuende to pick your mom. Alikuwa na gari yake hiyo time. And we'll pick your mom, alafu tuende kuona baba yako akiwa hospitali. So but nilipofika home, nikapata watu wanaanza kuniambia pole pole, and then kuna my grandma, my real grandma. Nilikuambia I used to have a step grandma. Yeah, my real grandma sikuwahi kuwa nimemuona. Nilikuwa nimemuona tu kwa picha.
Yeah. Oh, okay.
So yeye
That's like your dad's mom.
My dad's mom sasa. Story yake ni hii, alikuja home akazaa my dad, and then my dad akiwa 6 months hivi wakakuwa na argument na my grandpa.
Akaishia.
Akajitoa. Akaacha mtoto sasa. And my dad never told us. Tulikuja kujua jua baadaye, like you have a real grandma mwenye sio huyu mwenye mnadhania. So
Na your step grandma alikuwa anawatreat aje? Was she loving?
mimi nikijua anything is happening, nilikuwa kwa mikono yake. Nilikuwa mdogo. So lakini alikuwa na treat kidogo hapo vibaya vibaya, but at least tulikuwa
Vile unaisema treat vibaya vibaya.
naona Naona wale mnapewa, wengine wanapewa wakikula nyama, nyinyi yenu ni soup, eh? Me and my sister, because we are almost the same age, me and my sister, sisi tunapewa soup. Wale wengine wakipewa nini, sisi tunapewa sukuma. Lakini nilikuja kugundua in life after.
Yeah, naelewa.
In life sukuma ndio kitu. Hiyo nyama itakuua.
Yes.
Yeah. So kumbe hata yeye alikuwa anafikiria akitunyima nyama atupee sukuma, ametutesa, but kumbe anyway that's how it was. Lakini siwezi kusema ilikuwa mbaya, like mbaya sana, lakini sio vizuri. So but yeah, so my grandma, mama yake amezaliwa TZ. So after wamewachana na my grandpa, alienda kwa kina mama yake kwa TZ, and then huko akaenda akaolewa tena.
Oh, okay.
So kuna time walikuja, lakini hatukuwa wakubwa wa kuona what's happening. That's when she came with one of my uncles mwenye sasa ako nyumbani kwetu. Alipewa plot hapo kwetu. So but hiyo time sasa my dad amepass, ndio sasa my grandma used to operate into nini hizo, anakuja kwetu alafu tena anaenda anakaa hapo, lakini kwetu akikuja alikuwa anakuja tu like ile kutembea tu, like hata hamwezi kujua huyu ni grandma. So but nilikuwa nimemuonaona kwa picha sana. So it's been a long time tangu nimuone tena kwetu. Sasa hiyo time my dad amefariki ndio
Akakuja.
Akakuja. So hapo tukaambiwa pole pole, and then my dad Ka nini sasa huko wakati wa burial kuna huyu msichana alikuwa amenini sana kuliko wengine, amehuzunika sana kuliko wengine hapo kwa matanga ya my dad.
Ana?
Vile unasemanga pia mimi nililia kwa sababu wengine walikuwa wanalia, unaanza kulia.
Yeah, najuaga hiyo.
Yeah. Machozi yanatoka bwana na hujui kwa nini yanatoka.
And because the energy around you.
So, yeah. So but kuna huyu msichana pia ilimshika hata my other friends wakaanza kuniuliza, "Na yule alikuwa nani? Yule msichana alikuwa amevaa miwani ni nani?" Kumbe huyu msichana huko shuleni anasemanga yeye ni manzi wangu
Yeah. Oh, okay.
kwa wasichana wengine, lakini hajawahi kuniambia. Mbona hukuniambia? Mapema nijue. So alikuwa anaambia wengine, mi ONSANDO ni mtu wangu, mtu asiwahi asiwahi. So lakini asithubutu.
Asidhubutu.
Sasa lakini kuna hizo tulikuwa tunaita study groups, unakuanga nazo. Alikuwa in one of the science study group nilikuwa nawafundishanga wengine chemistry na biology na physics. So she used to come. She didn't do physics. She did chemistry and biology and then math ilikuwa hapo pia. So nilikuwa nawafundisha fundisha. Unakumbuka nikiwa na solving problems, eh?
Yes.
Nilikuwa nimejifunza sana kusolve hizi nini na walimu wa hesabu walikuwa ovyo aje hata wa nini wa na hizo district level kind of tests walikuwa wanaleta za ovyo, wanaleta exactly kitu iko kwa hiyo solving problems, wanaweka kwa mtihani yote exactly the same, hata wabadilishi hata namba.
Yeah.
Alafu mi nimeshishika, nilikuwa nazipatapata hizo mingi sana, so wakaona like mi ningewaokolea kuwafundisha fundisha, so ndio nikawekwa sasa head of nini, head of the science study group.
Yes.
Msichana alikuwa amejazika hapo, anakuja ananiuliza uliza like maswali swali hapo ya mahesabu namuonyesha onyesha, kumbe ndani yake yeye anajua yeye ni wangu
Yeah.
na mimi sijui. Ah, mbaya sana. So
Yeah, as a teenage boy, I know.
but yeah, mtu anafaa akuambie mapema. So but kitu ilifanyika, mi niko kwa, ilikuwa Saturday, hiyo shule ilikuwa ya SDA. So Saturday kulikuwa na place tunaendanga inaitwa Chapel Hall. Chapel Hall. Tunaabudu hapo and then Sunday tunaenda kujifanyia mambo yetu. Sunday kulikuwa na 2 hours ya kutoka shuleni, mnaenda mnatembea, mnarudi for 2 hours. So kama kuna kiatu imeraruka, mnaenda mnatengenezewa kama hizo. So but one Saturday morning 11 tukiwa kanisani nikajitoa. Mi siishi boarding, mi naishi kwa mwalimu.
Yeah.
Nikajitoa, nikaenda, nilikuwa nimesikia kichwa kinaniuma, then nikaenda kwa hapo kitchen, kwa dining hall nikapata maji, nikaomba au cooks walikuwa hapo, nikaomba maji, alafu nikalala hapo kwa miti ilikuwa hapo nje ya dining hall.
And then kidogo nikajitoa, kuna mwalimu hapo alikuwa on duty, akakuja akaniuliza, "Mbona sijakuona kwa kanisani?" Nikamwambia, "I'm not feeling good. Kichwa kinaniumauma hivi." So akaniandikia kuna kitu walikuwa wanaita chit, hospital chit. And then nikaenda kwa dispensary ya shule. Nikapewa madawa hapo. And then nikitoka hapo nikaenda kwa nyumba ya mwalimu nikalala. Wacha ifike Sunday. Sasa kuna mwalimu alikuwa mkali, alikuwa anasema, "You can never have affairs in school." Watu walikuwa wanachapwa, lakini nilikuwa nimeheshimika kidogo. Oh, and at that time ndio niliona Jalango. Huyu Jalango huyu ndio nilimuona the first time.
Yeah.
Walikuja shule yetu.
Oh, okay.
Walikuwa wanafanya manini. Jalango ni mkora.
Set books.
Jalango alinipatia namba ya simu, nilimuomba hiyo time. Alafu akanipatia namba ya fulani hapo ya Celtel. Later nikisikia story yake ndio nakuja kujua, oh, kumbe hakuwa hata na simu. Ilikuwa sim card tu anakupea. 'Cause nilijaribu hiyo namba 'cause I was in drama too. Niliwahi kuimba shairi. I was one of the finalists wakati wa Kibaki. Kuimbia Kibaki, niliwahi kuimbia, nilikuwa almost, si eti nilimwimbia vile, but nilitolewa hapo almost when we did the finals. Nilitolewa na msichana Amina hapo wa Mombasa. Lakini nilikuwa namba 2 hiyo time. Yeah, but Jalango nilimjua, alikuwa ameact kitabu fulani hapo, kilikuwa na nini inaitwa character ya Jalango ndio nakumbuka ilikuwa inaitwa Mzee Delamon. Ilikuwa inaitwa Kilio cha Haki, Kilio cha Haki the time.
Yes.
So yeye ndiye alikuwa anajiita Mzee Delamon. Sasa walipo act wakamaliza, ndio nikamuomba namba yake. And then he gave me a number that did not have a phone. Kajaribu after shule, haikufanya. So but hiyo time nikiwa high school sasa tukifanya after nimeenda nimekuwa mgonjwa, nimeenda nikalala kwa mwalimu. So Sunday ndio naitwa kwa room ya mwalimu deputy. Naambiwa, akanionyesha vijikaratasi hapo vingi vingi tu zimeandikwa to you.
Nakupenda.
Zinaandikwa "To you the deputy. You say we should not do it here in school. Guess what?
We are doing it.
Onsando and this other girl were doing it right in the house of the principal."
Oh.
Ay, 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 ay. Kumbe ile time nimekuwa mgonjwa, yule msichana na rafiki yake wali sneak out wakaenda pia kwao, ilikuwa karibu hapo hiyo shule. Waka sneak out wakaenda nyumbani, wakaleta, and then wakati walileta some juice hapo, ilikuwa inaitwa Quincha hiyo time, wakaniletea. Eh? So mimi kuchukua hiyo nini juice na some Blue Band. Kumbe watu wengine, watu wamewaona wakitoka hapo karibu na nyumba ya mwalimu. Watu wakadhani eti we were doing tumetenda kitendo, tumeshiriki kitendo.
Mmetenda mambo. Mmeshiriki.
Then watu wengi wakaenda wakaandikia mwalimu sasa hizo nini, Hizo small small nini makaratasi. Like 7 of them. Mwalimu ananiuliza, hebu niambie what happened. Niambie ukweli. Namwambia ukweli mwalimu, I did not do anything. I don't know anything about these messages. Mwalimu hakunichapa, imagine. Akaita huyu msichana. Ana alichapwa. And then akapewa suspension ya 2 weeks. Kaenda home. Mi pia nikapewa suspension ya kukaa kwa mwalimu nisikuje shule. Because I think the reason hawakunipea suspension ya kwenda nyumbani is because they knew
Yeah, history.
My history hapo nyumbani kwetu, so they did not want to, you know. Na ilikuwa almost when we were doing our final exam. Hiyo kitu ilini affect mwafu. Because have you been accused of something you have not done? Lakini inakaa ya kweli kabisa.
Na understand. Na understand.
Inakaa kama, alafu kuna jamaa fulani hapo huwa ananipigia simu hapa, ananiomba pesa. Nashindwa kumwambia bwana, you know what you did in high school.
Oh, he was one of those people.
No, kuna jamaa tulikuwa tunaishi na yeye kwa mwalimu hapo. Alipoulizwa about what had happened, because yeye ndiye angenitoa kwa hii ngori aseme, Onsando, hauwezi fanya hiyo, na hakufanya hiyo.
Akakupeana.
I was in the principal's house. Imagine alinipeana bwana, akakataa akasema ai, hiyo ya hapo sasa, hiyo sasa mimi sijui kama alifanya hapo, sasa mimi sijui. Maybe alifanya, maybe hakufanya.
Pole.
Yani jamaa mnakaa na yeye unadhani angekutoa kwa hiyo ngori. And then even when they went to the kitchen kuuliza wale macook kama waliniona, na wao ndio wamenipatia maji, wanasema hawakuniona, sikuonekana hapo. Hiyo kitu ilini affect kabisa. Ikani affect.
Yeah, kutrust watu.
Yeah, hata nilikuwa na stress because it's something I've never done. I wouldn't have done it. Ilini affect kabisa hata sasa hata mwalimu aka lose trust na mimi bwana.
Yeah, the principal.
Yeah, akanituma boarding bwana. Yani akaniambia, no, I do trust you, I do like you, I do love you kama mtoto wangu kabisa, but now what you have done is so embarrassing.
Oh. I don't trust you.
Ni kitu mbaya, yani hata mi nashindwa nikaaje kwa walimu wengine, and I'm the head of the school. You cannot continue being there. Sasa na anko wangu sasa ndiye akaenda kuambia my mom sasa
Oh.
hiyo story. My mom akamaliza, like after nimemaliza high school sasa, hakuna pahali ningeenda, si ningeenda tu nyumbani. So, na mwalimu amenisaidia whatever he had to help me. Nimemaliza shule, I did not pay school fees, I did not, he helped me with the reading materials. Nimemaliza. Sasa wacha niende nyumbani. My mama akanijazikia bwana. I mean akaninini, akaniingilia.
Kujamia.
Akanijamia. Ananiambia umetumwa shule usome and then wewe unaenda mambo na mapenzi, si ndio? Mapenzi na ngono. Yani najaribu kumwelezea, mom, I did not do it.
Yeah, hataki kusikia.
Because vile ilielezwa huko shule ilikuwa ya kweli. Si nilitoka church na wasichana wametoka church wakaenda. Si tumeonekana na wao in the evening. So hizo inaitwangaje, circumstantial evidence inanifunga kabisa. Yani hiyo hata ukielezea mtu, walimu wakani hate.
Kama mtu mwongo kabisa. Mwalimu wa hesabu akaifanya a topic. Every time anakuja anauliza, "Good morning everybody. Good morning. ONSANDO." Yani akawa ana pick on me because of the story. Hiyo kitu mwaf, I was an A boy, eh?
Yeah.
I was an A straight boy and I really wanted to go to a better university. Eh? Lakini hiyo kitu ili ni stress mbaya because we had only like 2 months tufanye national exam. But I got what I got and then sasa my mom akanifukuza home.
Oh, okay.
Akaniambia siwezi kaa na mtu mfedhuli. So anyway, one of my uncles from my dad's side, cousin yake sasa, akanitafutia shule fulani hapo nikaanza kufundisha. Unaona wale mkimaliza high school wale mnaonekananga kama like you are bright.
Yeah.
Mnapewa nini? Mnapewa shule za high school huko nyumbani, mnaanza kufundisha. Walikuwa wanaita walimu wa BOG.
Yes.
Ndio I think one wakati tulikuwa tunaongea story ya last week, eh? Jamaa akasema, "Ah, huyu anaonekana kuwa principal fulani hapo." Sasa niliwahi kufanya walimu lakini sio principal.
So unafikiria ni alikuwa amekuona?
Maybe, lakini sikuwa principal. Yeah. So but nilifundisha 2006 to around 2007 hapo mwanzo mwanzo.
Yes.
Nilikuwa mwalimu wa BOG wa shule and then nilipata kuna mwalimu aliniuzia redio. Hiyo time redio zilikuwa zimeanza kuja kuja, ma CD, ma VCD, and then I think he was moving to Mombasa. Alikuwa amepata barua ya kwenda shule. Alikuwa mwalimu pia wa BOG and then akapata barua ya kwenda, kuna nini ilikuwa inaitwa Mombasa Polytechnic. I don't know if kama saa hii inaitwa hivyo pia, but alienda kusoma and then hakuwa na enough school fees na mimi nilikuwa nimeaccumulate some money hapo, nikampatia I think 3K. Akanipatia hiyo redio. Kumbe hiyo redio ilikuwa ya 20K. Nikaenda nayo nikaanza kuingurumisha hapo penye nilikuwa naishi sasa. Mazee, jamaa fulani hapo akasikia mungurumo wa redio, si akakuja akaniuliza hii ni ngapi? Nikamwambia hii redio nimepewa nitafute soko, lakini nitaongea na mwenyewe and then I will talk to you. The following day nikapigia huyo mwenye kuniuzia redio.
Alikuwa amekuzia 3K.
Alikuwa ameniuzia 3K. Ulikuwa umenunua hii redio pesa ngapi? Akaniambia, "Ai, hiyo redio nilikupea kwa sababu we ni rafiki yangu and then nilikuwa nahitaji pesa sana ya kwenda, so but nilikuwa nimenunuliwa na bro wangu pia, lakini alinunua 20K. So nikakuja that evening nikaambia huyu jamaa, hii utanipea 15K. Akaniambia hapana, chukua 10. Ay, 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 ay.
Wewe unajua 2006?
Yeah.
Eh? 10,000. Eh? Kwa pesa mingi. Kwa pesa mingi sana. Na hivyo ndio nilitoka hapo nikahamia Kisii. Nikahamia Kisii kwenda kuuza mambo na muziki sasa. Oh, before niuze muziki Kisii, hiyo time nilikodi nyumba for 3000. 3000 ilikuwa for I think 6 months. Yeah, ilikuwa so cheap hiyo time. Nikaanza kutafuta namna ya kuishi sasa vizuri town because nilikuwa nimechoka hapo shuleni, sikuwa nalipwa vizuri, unalipwa 500 500, naambiwa hey, chukua ka 1000 hapa. Sorry mwafu, wacha nichukue kitu hapa. One second.
Oh, what?